Bwana Yesu akae nanyi. Ee Mungu, wewe u Mungu wangu, nami nitakutafuta kwa moyo, roho yangu na kutamani kama mtu mwenye kiu. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni.
Uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vyatetemeka, bali kupitia kwa mwanao taifa jipya linakuja tena. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu, Ee Bwana, tusamehe makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kurudia toba, wafu kuwa hai na waliopotea kumrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, ee Bwana.
Imba sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu. Utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kusuluhisha, Bwana Mungu wetu milele.
Zaburi ya 95 tuongozwa na kwaya.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina ni Pauline Mwanjala na nitaenda kusoma somo la leo kutoka katika kitabu cha Kutoka, mlango ni wa 3 kuanzia 1 hadi 15, na nitaanza kusoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto aliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao. Nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, na niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii: utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, nitawaambia ni nani? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Mstari wa 15 na wa mwisho. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Na hili ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Ernest, nimeokoka na Yesu ndiye mwokozi wa maisha yangu. Somo la pili linatoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 16 Mstari wa 21 hadi 28. Mathayo Mtakatifu mlango wa 16 mstari wa 21 hadi 28. Na nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, "Hasha Bwana, hayo hayatakupata." Akageuka akamwambia Petro, "Nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu." Mstari wa 24. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu ataona nini badala ya nafsi yake? Mstari wa 27. Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Amin naambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Na hili ndilo neno la Bwana.
Swahili Choir.
Matangazo ya kanisa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asifiwe Yesu Mwokozi. Hakika ni siku njema ameifanya Bwana tuweze kuja tufurahi, tushangilie pamoja hata tunapomwabudu. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha tena katika ibada hii, na matangazo yetu ni kama yafuatavyo. Leo ndio siku ile tumekuwa tukingojea ya mkutano mkuu wa kila mwaka wa parokia ya Mtakatifu Luka, na mkutano huu utafanyika mara tu baada ya ibada ya saa 4. Kwa tumetangaza hapo awali tungeifanya mikutano hii katika kila ibada, lakini kwa sababu za kikatiba ikawa ni kwamba tufanye mkutano mmoja na utafanyika tu mara baada ya ibada hii. Wale watakaoshiriki ni wale ambao ni washiriki wa meza ya Bwana katika parokia hii na wale ambao wamejisajili katika Free Will Offering Register yetu na wako up to date, yani wamefikisha malipo ya kila mwezi at least kufikia mwezi wa pili mwaka huu, February 2020. Hao ndio washiriki wakamilifu katika mkutano wa kila mwaka, na naomba kwamba na nafasi ya watu 175 katika kanisa, hivyo tuna nafasi ya wengi kuja na kushiriki katika mkutano huo. Natarajia kwamba hata na wale wengine waliokuwa katika ibada na ni washiriki kamilifu pia watakuja mara tu baada ya ibada hii. Kuanzia kesho, wanawake wote ndio wako kwenye zamu, ni wiki ya talanta, wiki ya talanta kuanzia kesho, na watakamilisha siku ya Jumapili ijayo. Kwa hivyo wanaomba kwamba waweze kushiriki kwa ukamilifu katika shughuli zote za kanisa katikati ya wiki. Watu wa Nazareti ambao wanamaliza zamu yao baada ya Jumapili ya leo, wameomba kwamba wale walio katika ibada hii mara tu baada ya AGM waweze kuendelea kufanya usafi, ingawa wale wa ibada ya saa 6 hawatakuwako, watarudi kuja saa 11:30. Huwa ni ibada ya saa 6 huwa hasa ni ya watu wa Simitini, na kwa hivyo wameomba kwa sababu hawatakuwa na ibada saa 6 waweze kuja katika ibada ya jioni ya saa 11:30, na tunaweza kuunganika pamoja nao kusherehekea yale ambayo Bwana atakuwa ametekeleza katika mkutano mkuu wetu mara tu baada ya ibada hii. Nazidi kuwatangazia kwamba watoto wetu hatujaanza rasmi ibada zao, wale wa miaka 6 hadi 12. Naendelea kufanya matayarisho kwa sababu kujitayarisha ili tuweze kuwafanyia ibada. Na walimu wananiomba tuweze kutangaza kwamba ibada zao zile ziko kwenye mitandao bado zinaendelea. Tafadhali hakikisheni watoto wanapata mafundisho hayo. Lakini kwa sababu ya kuwaleta kanisani inatubidi kuwaandikisha, maana tutakuwa na ibada mbili ya saa 2 na ya saa 4, ibada mbili za watoto saa 2 na saa 4, na kwa hivyo tutasajili watoto wetu katika ibada hizo. Wewe ukiwa mzazi ama mlezi, tafadhali andikisha jina la mtoto wako ama watoto wako, umri wake na ibada ile ungetaka ashiriki ya saa 2 ama ya saa 4. Tafadhali tufanye zoezi hilo katikati ya wiki ili tuendelee kuwapa viongozi wa huduma ya watoto kuweza kukamilisha matayarisho ili watoto waanze mafundisho yao na ibada zao haraka iwezekanavyo. Ninahimizwa pia na hawa technical team kwamba tuendelee kutazama mafundisho na mahubiri katika vyombo vyetu vya mtandao, Facebook na WhatsApp na YouTube, na hivyo kuhimiza hata wale wengine kufurahia kile ambacho Bwana anafanya katika parokia hii. Ni kwa kufanya hivyo ndio umaarufu wa vyombo hivyo vyetu vya mtandao vitaendelea kupata umaarufu na hata kutuwezesha kufikia wengi hata nje ya parokia yetu. Matoleo yetu Jumapili iliyopita, ibada ya saa 4, tulitoa sadaka ya shilingi 16,600, tukalipa fungu la 10 ya shilingi 16,885. Kwa jumla ibada ya saa 4 tukamtolea Bwana shilingi 33,485. Kanisa lote kwa jumla tulimtolea Bwana Shilingi 158,731, na kati ya hizo zile zilizotolewa kwa mtandao ama kwa paybill yetu ambayo ndio njia ambayo imependekezwa wakati wa janga la corona, tulitolea pesa Bwana matoleo ya shilingi 79,754 kupitia kwa mtandao. Ni kama nusu ya matoleo yetu yote yalipitia kwenye mtandao. Tujihimize katika kufanya hivyo, njia moja ya kupunguza maambukizi ya COVID-19. Na Bwana awabariki sana.
Tupate praise and worship. Wanapokuja wenye fungu la kumi waendelee kutoa na tujitayarishe kusikia neno la Mungu.
Tuombe kwa ajili ya wale ambao wako tayari kutoa fungu zao za kumi na hata wale ambao wako na shukrani walio hapa katika nyumba ya Bwana na hata walio manyumbani. Tuamini na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa sababu wewe ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa neema zisizo na kifani. Tunakushukuru kwa sababu umeendelea kutuzungumzia kupitia neno lako na kupitia Roho wako Mtakatifu. Hivyo basi ukatupa himizo na kuhimizika kwamba Bwana kuyatii maagizo yako na neno lako. Watoto wako ambao wako tayari kutoa zaka zao, wale ambao wanakuja kutoa shukurani hapa ndani ya kanisa lako na hata kule nje wanaotuma kwa njia ya simu, Mungu wa mbinguni, nyosha mkono wako wa rehema juu yao, uwabariki na utimilize neno lako na agano lako katika maisha yao, kwa sababu ni wewe umeahidi ya kwamba utawakinga na mdudu anayeharibu wale ambao watatimiza agano lako. Hivyo basi Bwana, tunaomba ikaweze kuwa ni sehemu yao, kwamba sehemu ambazo zimesalia kwa ajili ya matumizi yao, Bwana mbinguni utaendelea kuyabarikisha ili yakawafae katika matumizi yao na hata katika mahitaji yao. Endelea kupanua mipaka ya watoto wako Bwana, ili wakaendelee kushuhudia wema wako na fadhili zako hata katika nchi ya walio hai. Pokea Bwana kwa imani zaka na shukrani ambazo watoto wako wanatoa sasa, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Natumai tunaweza kumsifu Bwana wetu kwa kumwinulia sauti zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunashukuru kwa asubuhi njema Yesu ametupatia na wakati wa kumsifu Bwana, tukamsifu kwa shangwe na furaha na tukampe ibada ya sifa. Tupige makofi kwa Yesu.
Bwana inuliwa katika njia, kila mahali uendapo Bwana akapate kuinuliwa. Asante Bwana.
Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana naye. Oh, hakuna wa kufananisha na Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Oh, hakuna wa kulinganisha na Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Oh, hakuna wa kutukuka kama Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Oh, hakuna mwenye upendo kama wa Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Oh, hakuna wa kuinuliwa kama Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Oh, akikubariki abariki kabisa. Hakuna wa kufanana naye. Oh, akikusamehe asamehe kabisa Bwana. Oh, yeye atawala milele. Atawala.
Chukua dakika hii, mwambie Bwana kweli hakuna wa kufananisha na wewe. Mwambie Bwana hakuna anayelinganisha na wewe. Mwambie Bwana upendo wako ni wa milele maishani mwetu. Mwambie Bwana wewe ni wa neema. Mwambie Bwana wewe ni mkuu. Mwambie Bwana wewe ni mtawala. Asante Bwana. Bwana, hakuna wa kulinganisha na wewe.
Asante Baba wa mbinguni, hakuna wa kufanana na wewe katika dunia hii, wala chini ya maji, wala mbinguni. Ni wewe peke yake Mungu wetu unayetujali, ni wewe peke yake Mungu wetu unayetujua hata mioyo yetu. Tunakushukuru dakika hii mchana wa leo Bwana, tunajiweka kwako mikononi, tuongoze ukatufundishe, na yote Bwana atakayonena yakaweze kupata kibali machoni pako. Nitumie Mwana wa Mungu kama chombo, ili Bwana neno likaweze Bwana kufikia watoto wako kwa utukufu wa jina lako na kwa Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wale ambao labda ni wageni hawanijui, ni Sikla Mbandi. Namshukuru huyu Mungu kwa kuwa amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu katika maisha yangu, ameendelea kunijalia hata dakika hizi ni kwa ajili ya mapenzi yake. Hatustahili mbele za uso wake, lakini tunanyenyekea siku baada ya siku ili akaweze kutuongoza. Tutapata neno la Bwana kutoka Injili ya Mathayo mlango ule wa 16 pale tuliposomewa. Tumeendelea kuona Yesu wakati alikuwa anatembea na wanafunzi wake akifanya miujiza hapa na pale, akiongoza. Ilimpasa tena akaweza kurudi Yerusalemu ili akaweza kupata mateso na kufa kwa ajili ya dhambi yangu na kwa ajili ya dhambi zako. Lakini katika safari hiyo haikuweza kuwa rahisi, kwa sababu kuna wengine walikuwa ni wanafunzi wake, lakini pia walikuwa ni wana vikwazo. Waliposema ya kwamba imenipasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na waandishi na makuhani, Petro aliona jambo lile kibinadamu, akaona haiwezekani. Itawezekana vipi yule ambaye tunampenda, yule
Ili apingane na jambo hilo, lakini kwa sababu hakuwa ameelewa, Petro alikuwa anafikiria mambo ya hapa duniani, ya kwamba huyu tumetembea na yeye muda wote huu na ameendelea kutufanyia mambo mengi, mambo makubwa, tutakaa na yeye milele na milele. Hakufikiria ya kwamba kunao uzima ambao ni uzima wa kudumu baada ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yesu Kristo akamwambia, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu. Kwa sababu aliona Petro anayoyasema ni makwazo, yataweza kumfungia njia, yataweza kumfanya asimalize safari aliyokuwa anaenda kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Na neno hili linakuja katika maisha yetu mchana wa leo. Yaweza kuwa yako mengi magumu mazito ambayo yamekufanya ukaweza kuona haya ni vikwazo. Mengine hata ukiangalia ni katika jamii, katika familia yako, unaangalia unaona kweli hiki ni kikwazo, kinanisababisha nisisonge mbele, kinanifanya nikaweze kurudi nyuma. Labda ni watoto, umeendelea kukaa pale nyumbani, lakini unaona kuna mmoja anakufanya unaona amekuwa kikwazo. Wengine ni kazini, wengine ni katika jamii. Umeendelea kuona mambo haya yanayotendeka, haya ni kikwazo, yananiregesha nyuma. Lakini la kufanya ni kuomba msaada kutoka kwa Mungu, kwa sababu kwa nguvu zetu hatutaweza. Unaweza kuwa unaona kweli hapa huu ni mlima ambao siwezi nikapita, lakini unajaribu kwa njia ya kibinadamu unashindwa. Lakini ukiomba msaada kutoka kwa Mungu, ataenda kufungua njia na utaenda kupenya na utaona ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mengi yameendelea kutokea. Kwanza wakati huu watu walipokuwa wanakaa nyumbani kwa ajili ya janga hili, wengine wameendelea kuona vikwazo vingi kupitia katika maisha. Kazi zimeendelea, wengine wameendelea kufutwa kazi, ikatokea ni kikwazo cha maisha yake. Wengine katika nyumba kukaingia mvurugano, ikawa ni kikwazo. Wengine katika jamii, umeendelea kukaa pale nyumbani mpaka ukaona kweli hata fulani ni kama huwa ananikwaza. Lakini msaada unapatikana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utakaposimama na Mungu na uone kweli hiki ni kikwazo, nitafanya njia ili nikaweze kupita na nikaweze kupata upenyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Utaona baraka zikikufuata, utaona utukufu wa Mungu ukiwa pamoja na wewe, na utaona yale ambayo umeendelea kuwekewa kwa ajili ya mwisho wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 24 unasema, wakati huo Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Msalaba ni yale mambo tunayopitia, yale ambayo ni magumu, ndio huo msalaba utakaobeba. Ukitaka kumfuata Yesu kikamilifu, ni mpaka ujitwike msalaba wako na umfuate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika dunia hii ninaweza kukuambia shida zangu zile ninazopitia, lakini hautanipatia jibu mwafaka. Ninaweza kukuelezea matatizo, lakini hautanipatia nini mwafaka. Lakini utakapobeba matatizo hayo na umpelekee Yesu pale msalabani, ataenda kukupatia amani, ataenda kukupumzisha na ataenda kukupatia utulivu wa kudumu, kwa sababu alisema pale msalabani, yote yamekwisha. Ni mimi nikaweze kujitwika jukumu la kubeba msalaba. Wacha kuangalia katika hali ya kidunia, nimekosana na familia, sasa hata sijui nikirudi nyumbani itakuwa vipi. Nimekosana na jirani, sasa hata sijui nikipita ataniona vipi. Usiangalie katika hali ya kibinadamu, lakini mtazame huyu Yesu ambaye anasema, njoni kwangu mnayolemewa na mzigo, Nami nitawapumzisha. Utakapompelekea msalaba wako, utakapompelekea yale machungu ambayo unapitia, yeye ataenda kupumzisha na utaenda kupata amani ambayo ni amani ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anasema mstari wa 25, kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Yaani katika uking'ang'ana kibinadamu, nafsi yako itapotea na hautapata faida yoyote. Lakini uking'ang'ana kwa ajili ya neno la Bwana, kwa ajili ya kusimamisha kanisa la Mungu, kwa ajili ya kuponya waliopotea, kwa ajili ya kuombea wale ambao wameendelea kurudi nyuma, utaona uzima wa milele, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na anajibu kwa wakati unaofaa, na yote tutakayomwambia ataenda kututendea. Mchana huu wa leo unaweza kuwa umekuja ukiwa na moyo mzito, umeendelea kukuja ukisema tu, wacha tu niende ili labda nikaondokee hizi shida zenye ziko hapa kwa hii nyumba. Lakini umekuja kwa wakati unaofaa, ya kwamba ukaweze kumtazama huyu Yesu, ukabebane na huo msalaba wako, ukamtwike yeye ili akaweze kukuondolea fedheha zote, na utaenda kurudi ukiwa na amani, ukiwa na furaha na ukiwa na utulivu ambao unatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 27 unasema, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Yale unayotenda yatapata malipo. Ukitenda mema utalipwa mema. Ukisimama kwa haki, Mungu ataenda kukulipia kwa haki, kwa sababu tunaambiwa atakuja na jeshi lake kutupatia ujira wa yale tunayotenda. So katika hali hizi ambazo tunaishi, kama unatenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tena ujira wake uko. Na kama unatenda yale ambayo yanampendeza Mungu, utaenda kuvikwa taji, na tena ni taji ya milele. Kitu cha kufanya ni usimame katika position, useme hapa sibanduki, ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu uonekane. Hapa nitasimama ili nikaweze kuwa taa na nikaweze kufanya hata na wale wengine wakaweza kufuata njia ambayo ni njia ya sawa. Tunakuja kanisani wengine, lakini hata ukiulizia labda watoto wanaenda wapi, ama mzee wa nyumba ama mke wa nyumba huwa anaenda kanisa gani, hata huwezi jua. Ni kwa sababu hauonekani kama taa. Sasa hao wengine hata labda wanabaki zao huko, hata hawana habari. Lakini ukiwa kama taa, tunaambiwa kanisa linaanza kwa nyumba. Utakuwa taa ya nyumba yako, utawaongoza, utaongoza na majirani, utaongoza na jamii yote kwa ujumla, kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Ni kujitwika msalaba. Usimame ujitwike msalaba. Kujitwika msalaba si kwa ajili ya shida zako peke yako, hata zile za jirani. Ukimbebea, tunaambiwa tukaweze kubebeana mizigo. Ukimbebea, Mungu ataenda kukuongezea neema. Yale ambayo ni magumu kwako utaenda kuona yakiwa rahisi. Utaenda kuona ukipata breakthrough katika maisha yako, ukipata amani ya moyo wako, na utaona ufalme wa Mungu ukiwa karibu na wewe. Mwaka huu tumekuwa tukikariri mandhari yetu ambayo inasema najitwalia nafasi. Je, kutoka Januari mpaka imefika wakati huu, nafasi yako kweli umeshajitwalia, ama ni ile ya kusema lakini uko pale pale? Kwa sababu tunaambiwa go, ni ukimbie ujitwalie, na utakapojitwalia usibaki umeshikilia, bali ukaweze kufanya kazi nayo. Na utakapomaliza Maliza mwendo ukiwa salama, utaenda kuvikwa taji na utapata baraka tele tele. Je, nimefikia wapi katika kujitwalia na kufanya huduma ya kuongeza kile ambacho nimejitwalia, ili baadaye mwana wa Mungu atakapokuja akaweze kunilipa ujira ambao uko sawa. So ni jukumu langu, ni jukumu lako mpendwa, ukaweze kusimama katika zamu, ukajitwalie nafasi yako, na mwana wa Mungu atakapokuja na malaika akaweze kukulipa, akaweze kunilipa kadri na matendo niliyotenda. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukaona kwa nini fulani amepewa kingi, kwa nini fulani yeye anapata favors kutoka kwa hawa, lakini matendo yake. Mwimbaji mmoja akasema, msiniangalie ama msiangalie kunena kwangu ama nini, lakini angalieni matendo ninayotenda. Je, yanampendeza Mungu ama ni matendo ya hapa duniani peke yake? So mchana wa leo, simama kwa azamu, simama kwa nafasi yako, ili ukaweze kuinua utukufu wa Mungu, na matendo yale unayotenda ukatende kikamilifu, kwa sababu ujira upo. Na tuombe. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa mchana huu wa leo. Tunaliinua jina lako, tunakuabudu, tunakusifu. Ni kwa sababu Bwana umeendelea kunena nasi asubuhi hii na mchana huu wa leo. Tunaomba Bwana utukufu wako zaidi ukaendelee Bwana kumiminika katika maisha yetu, na yale tunayotenda Bwana wa Mungu yakapate kibali machoni pako. Wakati utakapokuja ukaweze Bwana kutulipa sawasawa na matendo yetu. Msalaba Mwana wa Mungu tunazozibeba, tunaomba Bwana ukaendelee Bwana kutupatia nguvu na tukazibebe kikamilifu, na Bwana ukaweze Bwana kutujalia yote tunayotamani. Tunakushukuru kwa yote, na ni kwa Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu.
Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Sote namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, shirika watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi. Na tuombe. Na kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Sala ya siku ikiwa ni Jumapili ya 12 baada ya siku ya Utatu. Jumapili ya 12 baada ya siku ya Utatu. Tuombe sala hiyo pamoja, walio na vitabu vya sala 594. Baba wa mbinguni mwenye neema, umetupa changamoto ya kuhesabu gharama ya kukufuata, ndiposa tuwe na msimamo thabiti. Tusaidie twakusihi, tuwe tofauti na Mafarisayo, tuwe wenye upendo na rehema. Tunapowaacha ya ulimwengu huu, Ulize kukufuata kwa uaminifu siku zote za maisha yetu. Kwa jina la Yesu twaomba. Amen. Tushirikiane sala ya Kristo Mtakatifu sote. Mwenyezi Mungu, umetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyokufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Kiongozwe na kwaya tupate wimbo wa sadaka ukiwa ni 385. 385.
Wako wameleta mbele zako shukrani na hata fungu la kumi. Kubali e Bwana kuyapokea maisha yetu yakaendelee kuwa dhabihu zilizo hai mbele ya madhabahu yako. Endelea Bwana mbinguni kumimina mioyo yetu kwako kwa ajili ya mahitaji mengi ambayo tuko nayo. Tuomba kwa ajili ya taifa letu, yale tunayoyaona na kuyasikia, Mfalme ushie na kumleki, yanayotatiza tunayasongeza kwako, tukijua kwamba we ni mweza wa yote, unaweza kutuliza wimbi ambalo limeinuka katika taifa letu Bwana. Malumbano tunayoyashuhudia unaweza wewe ukatuliza. Tunakushukuru kwa ajili ya kanisa la Kristo kote ulimwenguni, tukulilia kwamba hata wakati huu wa janga la korona utasaidia kanisa lako likaendelee kuwa chumvi na nuru kweli katika ulimwengu huu, kwamba wengine wakaweze kupata matumaini ndani yako, juu ya kwamba wewe ni Mungu unayetuwazia mambo mazuri. Asante Baba mwema kwa ajili ya kanisa Anglikana Kenya, tukiomba kwa ajili ya askofu mkuu mtumishi wako Daktari Jackson Ole Sapit na maaskofu wote katika nchi hii yetu ya Kenya. Bwana uwaonekanie na tena wape maono mazuri kwa ajili ya kanisa lako. Tuomba kwa ajili ya uaskofu wa Mombasa, tukushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Askofu Alphonse Mwalo Baya pamoja na wale wote anaofanya kazi pamoja naye na chini yake, kwamba Bwana wa mbinguni utaendelea kuwaneemesha katika njia zitakazokutukuza wewe, kwamba mfalme utaonekana na kusikika kupitia vinywa vya watoto wako. Asante kwa ajili ya parokia hii ya Mtakatifu Luka, tunakushukuru kwa umbali ambao umetuleta. Yale ambayo tunaona kuwa ni mazito, Bwana tunayasongeza kwako, na tunajua hakika ya kwamba wewe uliyebeba fedhea zetu zote, hata sasa uko tayari kuyabeba mashaka yetu na kutupatia amani inayopita fahamu za wanadamu wote. Tujalie mfalme wa mbinguni utulivu hata katika mkutano ambao tunaenda kuanza sasa, ili uonekane wewe, utukuzwe wewe, nasi tubarikiwe nawe, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu.